Shirikisho la kandanda Tanzania TFF limeshauriwa na aliyekuwa kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Joel Bendera, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Manyara, kuweka mikakati thabiti ya kupandisha kiwango cha mpira wa miguu nchini kwa kuwekeza zaidi kwenye soka la vijana kama Tanzania inataka kushiriki vyema michuano ya AFCON mwaka 2019, ambapo Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa michuano hiyo kwa vijana chini ya umri wa miaka 17. Mwanahabari wetu Elia Kimani ana taarifa zaidi.
Kocha Bendera anayetoa hayo wakati wa kupokea na kukabidhi vifaa vya michezo kwa uongozi wa chama cha mpira mkoani Manyara, vifaa ambavyo vimetolewa na shirikisho la kandanda Tanzania kwa ajili ya michezo kwa watoto wenye umri kati ya miaka 5 hadi 16.
Wenzetu wanafanikiwa kwa sababu wanajua kama fullback wa mwaka na 2020 atatoka hapa kwa kuwa na watoto. Unachukua kuna under 4, under 6, under 10, under 12, under 14, under 16, under 18, under 20, anaingia kwenye timu kubwa. Hakuna shortcut kwenye swala la maendeleo ya mpira wa mguu. Hakuna. Kwa hiyo hii programu ambayo imeelezwa hapa Zakaria ni programu ambayo kama Tanzania tumejikita hivyo katika nchi nzima, tumekuwa mbali sana kwenye maendeleo ya soka.
Na hawa ni viongozi pamoja na wadau wa soka la mkoa wa Manyara.
Na kuhakikishia mkuu wa mkoa nitapigana kwa hali na mali kuinua soka la vijana endapo tu mkoa utanipa ushirikiano, maana bila ushirikiano siwezi kufanya chochote. Naweza nikawa napigania kule, mpira inakuja huku, watoto hawachezi.
Ninaahidi pia hapa hapa mbele ya mkuu wa mkoa kwamba sisi mkoa hatuwezi kufanya lolote bila vyama vya wilaya na wadau wengine wote. Kwa hiyo rasilimali ndogo hii tuliyowezeshwa na TFF, tutatumia busara zenu, tutatumia hekima zenu, tutatumia maoni na mawazo yenu ya namna gani kutumia hizi rasilimali.
Hayo ni baadhi ya machache muhimu katika kuinua soka la Tanzania kama ambavyo yameelezwa na kocha maarufu hapa nchini Joel Nkaya Bendera, ambaye aliwahi kuifikisha Stars katika fainali za AFCON katika miaka ya 80 huko nchini Nigeria. Kutoka hapa katika halmashauri ya mji wa Babati, mimi Elia Kimani wa Channel 10.
Asante.